Yes, natumai u mzima ndugu msikilizaji wa Kisa Media. Langu jina ni Presenter Amos, na siku ya leo kwenye IQ za kitaa ambayo inakujia kila siku za Jumatatu, tunaenda kitaa kukujuza kwenye kitaa kuna IQ gani. Twende pamoja. Wewe inakuwaje?
Kama kawa babu.
Hapa mjini wanakufahamu kama nani?
Kama Fred au Free Boy.
Ah, okay, sawa. Nina swali moja. Hivi kwa mfano, kwa nini kipindi cha mvua kama hii huwa tunapenda kuvaa ma playlist?
Kipindi kama hichi hapa hivi cha mvua kuna kuwaga na baridi, si unaelewa?
Ndio.
Ndio kama hivyo.
Ndio maana tunavaa hizi playlist
Kujikinga na baridi.
Ah, okay.
Ndio.
Fresh.
Baridi.
Sister, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Hapa mjini wanakuita nani?
Naitwa Swaumu.
Swaumu. Wewe ni Muislamu?
Ya, mimi Muislamu.
Hivi kwa mfano wa kiume anaitwa dokta, wa kike ataitwa nani?
Nurse.
Ah, okay. Okay, asante. Hapa mjini wanakufahamu kama nani?
Hapa mjini wananifahamu kama Emma.
Kama Emma.
Emma.
Hivi Emma, sasa hivi kilimo cha sasa hivi sio kama cha zamani, si ndio?
Kabisa.
Sasa hivi tunatumia vifaa vya kiteknolojia.
Kabisa yani.
Hivi shaving machine zimewasaidia nini wakulima katika kukuza mazao yao?
Kuhusiana na swala la saving machine, imetusaidia upande mmoja wa kutokutumia nguvu sana.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu unaweza kujikuta unatumia muda mwingi sana kuandaa shamba, tofauti na sasa hivi unatumia muda mfupi unaandaa shamba unamaliza, afu unaendelea na mipango mingine ya kazi.
Ndio. Kwa hiyo ndo maana shaving machine sasa hivi zimewasaidia wakulima kwa namna hiyo.
Kwa namna hiyo zimetusaidia.
Hapa mjini wanakufahamu kama nani?
Kama Zora.
Zuhura.
Yeah.
Zuhura, nina swali moja. Kwa nini ulevi wa pumpkin umezuiwa sana? Yaani wale walevi wanaotumia pumpkin wamezuiwa.
Kwa sababu na asili labda itakuwa.
Ah, kwa sababu na asili. Haya, asante.
Asante pia.
Wewe inakuwaje?
Shwari vipi?
Uhakika.
Good tu man.
Hapa mjini wanakufahamu kama nani?
Ah, nifahamu kama Ibra au Chitego.
Ibra.
Eh, au Chitego. Yes.
Unajua kuimba?
Yes, najua.
Unaweza?
Eh.
Tupe moja.
We mtu gani uko lazi mwenzako atekete wakati unajua
Ehe.
Eh, kama ushaimba.
Twende twende.
Ah, inatosha hiyo.
Inatosha.
Eh.
Wewe hiki kipaji nani alikufundisha kuimba?
Ah, mimi sina kipaji, sema tu najifunza mdogo mdogo.
Ah, unapiga piga kidogo.
Eh, mdogo mdogo.
Ah, ikitokea umewezeshwa kuimba unaweza kufika wapi?
Ah, Mungu akisaidia naweza kufika mbali pia.
Wape nyingine moja afu waone kwamba, yani wape nyingine moja ili waone kwamba kijana ana kipaji ili wakuwezesha aweze kuwezesha.
Ah, nyingine moja.
Moja.
Okay, mimi ni mkali nachana mistari kwa kilali hutojali na kusema suruali. Ninapenda wali, napanda kwenye dari nadhani hautokubali hizo taarifa za habari.
Ah, mwanangu najua.
Uhakika.
Ah, fresh.
Sawa sawa.
Sister, mambo?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Hapa mjini unakufahamu kama nani?
Wananifahamu kama Neema.
Neema. Neema, unajishughulisha na kazi gani hapa?
Najishughulisha na biashara.
Biashara gani?
Duka la mapambo ya ndani.
Mapambo ya ndani. Unasikizaga muziki?
Nasikiliza.
Ndio. Haya, nina swali. Kwa nini vijana wengi, yani vijana, iwe vijana wa kiume, vijana wa kike, wanapenda kuweka popcorn zile za masikioni?
Unajua ukiwa unaweka hizo pods masikioni, kwanza zina
Ah, popcorns. Sijui. Yeah. Maana yenyewe sijui mnazitaje, sisi zina jina lake unalifahamu vizuri. Pods imekuja mjini lakini inaitwa popcorns.
Inaitwa popcorn.
Yeah. Kwa nini wanazivaa?
Wanavaa kwa sababu ya utulivu.
Kwa sababu ya utulivu.
Utulivu wa mziki. Unajua mara nyingi kusikiliza mziki ukiwa umeweka ile earphone unauingia vizuri.
Ndio. Ah, okay. Hivi kwa nini kwenye kipindi cha baridi baridi hivi watu wanapenda kuja kununua mashuka ya ice yale?
Mashuka aina gani?
Mashuka ya ice.
Ice. Mashuka ya ice ya, okay. Kwa sababu yanawasaidia upande wa baridi.
Okay, natumai ulikuwa pamoja nami Presenter Amos kwenye kipindi chetu cha IQ za Kitaa, na leo umeona IQ za Kitaa imeendaje. Tukutane muda na wakati mwingine siku ya leo kama ya Jumatatu, na hii ni IQ za Kitaa, Kisa Media.